Kama unaona bonge la nyumba yetu, mhubiri yuko huku na sisi ndo tunapaki. Sasa maajabu ya hizi nyumba tulizo, namna walivyozichapia ndani. Hiyo ndo nikuonyesha. Huko wanakaa watumishi wengine. Injili inapigwa hapa Muhanga. Sasa ndani kwetu, kitu cha kwanza kinachokukaribisha ndani ili ujue huku ni baraka tupu. Hizi ndo zinakualika ndani. Hii ndo plaster zimetandikwa, twende. Sijui kama zitaonekana vizuri mtazamaji, lakini unavyoona hivi vitenge vya wamama wa watu wamejitoa. Wewe ukiambiwa jitoe tu tuipambe kazi ya Bwana, oh, sijui nini nini. Sasa kwa mhubiri ni huku, sijui kama amekuja. Kwa huku ndiko mhubiri anakolala. Noma hatari. Cheki mavitenge ya wamama, alafu wasitoboe mbinguni. Ha. Chumba cha mhubiri ndio hiki. Ndio watu ukiombea tu watu wanatoka mbali. Ukisikia watu ukipewa kuhubiri vijijini, mashambani, mazingira yote. Paulo anasema akiitwa shambani anapiga kama shambani, mjini kama mjini. Hapa ndo mhubiri anapaki. Mavyombo ndo haya. Mimi niseme tu Mungu ambariki mhubiri Mchungaji Kagoma Kasagamba pamoja na rafiki yetu Mchungaji Mundoya, mshika kamera hapo, nafikiri utamuona tu. Sasa mimi ninachotaka kusema kwa watumishi wa Mungu, jamani, kama tunafanya kazi ya Mungu tufanye kwa hali zote, tusibague. Mimi hapa naye niona mwimbaji wa nyimbo za Injili. Hey. Kuna mwingine aji huku.
Mbona hujaonesha unapolala?
Twende tu. Geuza tu kamera twende. Lakini ukweli hapa ndo Na nilichofurahi zaidi hii sio mbao na ni sio chuma.
Alafu ona hujaonesha hii.
Hii ni mti. Ngoma utoboa. Yaani unaweza ukashawishika ukafikiri ni nondo, kumbe mti.
Alafu milango huko haiwekewi chapia.
Hamna haja biashara. Haka ndio kasebule ketu haka. Kuna muda tunaikiwa mapumziko hapa nini nini. Na maisha yanaenda. Uwache mimi niseme tu. Huku wanataka waimbaji walio kama sisi wakubwa tulioenda ma TV huko. Lakini unaisha kusema tu milioni 10, milioni 2 ndio mniweke kwenye account ni. Jamani, hivi kama Yesu aliamua kutuagiza sisi hela ndo aje duniani kutuokoa, tungetoboa sisi?
Waonyeshe unapolala.
Au kabla ya kuonyesha, mimi na neno moja tu. Hivi Yesu leo akiamua kusema kila mtu alipie pumzi hata siku nzima tu lipa 100. Nakwambia kuna watu hawatatoboa. Lakini kwa ajili ya Yesu tunapata bure. Sasa
mbona unainama? Milango ndio short nani?
Kuinama shida. Sasa tuendeni kwa mtumishi wa Bwana, mwimbaji wa kimataifa, international artist. Njoo. Yaani waekee na mwanga. Huku umeme ni ndoto.
Cheki hii kitanda.
Sasa hapa sisi ndio tunapaki.
Alafu mko wangapi hapa?
Hapa tuko wawili mwanangu.
Cheki hii kitanda ukigeuka huko chini.
Ukilala yani tunajisikia vizuri je. Yaani hii kitanda ukipinduka tu cheki nganga. Unaona? Sio kwamba tunazalilisha, tunajaribu kuonyesha ushuhuda kwamba sisi tunatoboa popote. Mchungaji unasemaje?
Hii iko
Tunatoboa popote. Lakini niwape siri, sio kutoboa popote. Hapa chini hapa tunako hapo chini hapo. Ingekuwa inaonekana vizuri hayo hapo. Hayo matobo panya anapita kila siku tunamwaga maji.
Hayo ni mahindi unaona weupe.
Kila siku tunamwaga maji hapo. Alafu ukimwaga maji hapo ndio unasikia harufu ya panya sasa wazuri. Hey, wanapita huko. Sasa sisi tukikwambia injili inahubiriwa, unaanza kusema oh, wanajisikia. Mchungaji tupate mwanga hapa. Oh, wanajisikia sijui ni nini. Si ndio jamuaga. Mimi niseme tu Mungu akubariki sana. Lakini ujue kwamba kuna watu wanapiga kazi. Naona kuna watu wanapiga kazi. Nawaambia kuna watu wanapiga kazi nyie.
Na kazi inasema. Ona dirisha yao, ona dirisha hiyo.
Hiyo dirisha.
Ionyeshe.
Bonge ya dirisha hiyo.
Ona.
Bonge la dirisha. Lakini miaka najua nikwambie tu pastor. Miaka mingine tukirudi, hawa watu tutawakuta hivi.
Watakuwa wameinuliwa. Na sisi hatutabaki hivi.
Kabisa kabisa. Na tumefanya kwa moyo.
Pastor ameacha kanisa ya watu wangapi kule?
500 na ushehe. Sijui 500 na shehe, sijui na ushehe.
Lakini
yuko humu. Ameacha bonge ya nyumba yake nzuri. Tukioga kama tunalazwa gesti safi. Lakini hapa
tumekuja na tumekubali.
Wote tuko kwenye nyumba moja, tunaungulia kwenye mkaa mmoja na tunasikia haleluya.
Amen.
Na usingizi unakuja eti mtumishi.
Vizuri.
Hapa. Wewe usione hivi.
Hii kitanda hii ndio imenifurahisha.
Hapa cheki. Hii kitanda nimeilalia miaka mingi iliyopita.
Ulishaga sahau.
Ishasahau.
Emche kigodoro.
Godoro. Yani
Tunaonyesha hatudharau, Lakini tunaonyesha ushuhuda kwamba Yesu anahubiriwa kwa kila aina.
sio tunadharau. Tunawaonyesha kwamba tunataka motivate. Msifikiri kwamba Kila chocho unatoboa. Ila kweli tuongee tu kweli. Siku ya kwanza tulipofika tu hivi, we vile vikadunda du, du, mbona hakuna watu? Kumbe Mungu ana watu kila mahali.
Na wamejaa.
Tumalize tu kwa kusema tufanye kazi ya Bwana maadamu ni mchana, usiku waja asikuweza mtu kufanya kazi. Nguvu zitakuwa zimeisha, za rohoni, za mwilini. Tuko pamoja.
God bless you.
Thank you very much.